Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliwahi kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi allimni kaifa ashkuruka lianna shukra ni'matun ukhra tahtaju ila shukrin. Mola wangu nifundishe ni kushukuru vipi. Musa yakulu hadha, Mola na kuomba unifundishe mwenyewe, nikitaka kukushukuru nifanyeje? Wewe unataka ushukuriwe vipi? Mi sijui, nifundishe Mola wangu. Hapa pana mazingatio makubwa sana. Huyu ninayemtaja hapa ni mtu mkubwa, nabiyun min ulil azmi alkhamsi min arrusuli, wale mitume wa Mungu wa levo ya juu, mitume wakubwa, na rais wao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama huyu anamuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba yeye hajui kushukuru, itambidi Mwenyezi Mungu ndiyo amfundishe namna ya kushukuru. Sisi leo takriban sote hapa na wale watakaotusikia na kututazama, tunaamini kwamba tunaweza kushukuru. Kila mmoja anadhana hiyo. Ukimwambia bana mshukuru Mungu, anacho atakachofanya hivi ambacho anaamini tayari ameshukuru. La, kushukuru ni jambo kubwa. Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, na maneno yake yamesajiliwa na Qur'an al-Karim, akisema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Siyaku ndo ile ile. Suleimanul Malik anamwambia Mola, auzi'ni ay wafiqni. Ukisikia auzi'ni maana yake niwezeshe. Suleimani anamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba niwezeshe an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Maneno makubwa sana haya. Mwenyezi Mungu niwezeshe kukushukuru zile neema zako ulizonineemesha mimi na wazazi wangu. Jamanini, hawa ni mitume. Mmoja kaomba afundishwe hasa kule kushukuru, mwingine anaomba awezeshwe. Yaani bila msaada wa Mwenyezi Mungu ni kana kwamba haiwezekani kushukuru, mpaka Mungu mwenyewe akuwezeshe namna ya kushukuru. Sisi leo hata hapa nikikwambieni hivi, jamanini nyote humu msikitini, hebu tumshukuruni Mungu kidogo, mtasemaje? Mtasema alhamdulillah. Na hapa mtakuwa na imani kubwa sana kwamba tayari mmeshukuru. Nyinyi mnajua kama mujarradi wa kushukuru ni kusema alhamdulillah. Ayuha alikhwa, lau kama ingelikuwa kushukuru ni kusema tu alhamdulillah, mkienda kwenye suratu Saba, Mwenyezi Mungu amemwambia Daud alayhi salatu wassalam, i'malu ya ala Dauda shukra, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Familia ya Daud, tekelezeni shukurani, ile kushukuru itekelezeni. Napopataka ni hapa wa qalilu, tena kwa nakira, wa qalilun min ibadi yashakuru. Mwenyezi Mungu anasema waja wangu wachache mno wanashukuru. Jamani, kama kushukuru ni kusema alhamdulillah, basi Mungu asingesema hayo maneno, maana wanaosema alhamdulillah wengi sana hapa duniani. Mimi najua mpaka walevi wakiwa baa, wakishakunywa ulevi pale baa, kaburudika koo lake, utamsikia mlevi anasema alhamdulillah, Anakwenda mbweo kidogo. Kumbe kushukuru ni zaidi ya kusema alhamdulillah. Hayo sio maudhui yangu hapa leo, nimo kwenye kufanyafanya juhudi ile nilosema tushirikiane sote kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo hivyo natapatapa kuona tufanyeje, tufanye nini sasa ili kuwa ithibitike tumemshukuru Mola wetu. Ni kukuzindua tu na kujizindua mimi mwenyewe. Sote ni dhaifu, kulluna dhaafa, hakuna mwenye nguvu, mwenye ubavu, mwenye nani, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tunataka msaada wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi hata hiyo shukurani yetu ndogo tamwomba Mwenyezi Mungu airidhie, airidhie, aone waja wangu hawa na unyonge wao na udhaifu wao wananishukuru, basi naridhika na shukurani yao.